Kwanza kabisa sisi tunazidi kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, na wote ni mashahidi, ndani ya miaka miwili amefanya makubwa sana, na kila sekta imeheshimishwa, na sekta ya kilimo hususan ndio imepata mchango mkubwa sana wa bajeti, lakini na ubunifu, na ndio maana leo tunaona hichi ambacho tunakiona sisi. Sisi kama serikali ya mkoa na wana Tabora wote kwa ujumla tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana kwa ile ambalo linafanyika, lakini tunaipongeza Wizara ya Kilimo kwa kazi kubwa ambayo imeendelea kufanywa. Na sisi kama mkoa tumepata bajeti ya karibu bilioni 24 kwa ajili ya miundombinu ya umwagiliaji. Tunategemea kwamba wakala, kwa sababu ili upate mbegu bora, upate mazao bora, ni lazima uweke mbegu bora. Na wenzetu hao hasa ndio wana multiply. Watafiti wakishafanya utafiti, wenzetu wa TARI na maeneo mengine hasa ndio wanakuja kuongeza wigo na ukubwa zaidi wa uzalishaji wa mbegu. Tumetoka huko nyuma tulikuwa tunanunua mbegu Malawi na nchi zingine. Tuliwezesha pia na magereza yetu wakawa wanasaidia kuzalisha mbegu. Lakini sasa hasa wakala wa mbegu za kilimo wamekuja na mfumo mpya kabisa, lakini na kazi kubwa. Mimi niwapongeze sana Dr. Sofia na timu yako, mmefanya kazi kubwa sana. Na hili tunalitegemea litakuwa na tija kubwa, na hata mahitaji ya mbegu bora na salama itaendelea kupatikana. Niwaambie tu wana Tabora na Tanzania kwa ujumla, mbegu zinazozalishwa na ASA ni mbegu bora, mbegu salama. Wanazalisha hybrid na sio zenye GMOs. Maanake watu wengi wanadhani kwamba kwa sababu ile mbegu unaambiwa usitumie tena kwa kilimo kijacho, wanadhani kwamba ndio GMO. Lakini ili uwe na mbegu bora zaidi, ni vizuri ukapata mbegu bora kila wakati ambayo inakuwa imetoka katika vyanzo sahihi, na vyanzo sahihi ni wenzetu wakala wa mbegu za kilimo ambao ni ASA. Kama mkoa tunashukuru kwamba kituo hichi cha ASA kiko hapa Nzega, hapa Tabora, na tumeona sasa hii kazi kubwa, bwawa hili linatumika kikamilifu. Tutapata mbegu bora sio tu za mpunga, sio tu ya mahindi, ufuta, alizeti, lakini choroko. Sisi sasa hivi kama mimi mwenyewe binafsi nilipanda choroko. Nimepata mbegu kusikojulikana huko siku katika eka 15. Kuna ambayo imeshazaa, nyingine haijazaa. Yaani sasa hivi tunavuna, lakini kuna nyingine bado inaendelea kuota. Kwa hivyo kuna umuhimu sana wa kupata mbegu bora katika vyanzo sahihi. Na vyanzo sahihi ni wenzetu wakala wa mbegu za kilimo ASA. Kwa hivyo mimi nawapongeza sana ASA, niwapongeze wizara, lakini niwapongeze kwa kuwashirikisha vijana. Katika programu zenu tumeona kuna kampuni za vijana ambao pia wanafanya kazi ya kuendelea ku multiply, lakini pia kuna kina mama wako katika hii sekta, wasichana. Ni jambo zuri sana. Na sisi tutawaelekeza halmashauri zetu, na Mheshimiwa Dasi yuko hapa ambaye anamwakilisha mkuu wa wilaya, lakini na mkurugenzi wetu hapa, tuendelee kuwashirikisha vijana.
Kimsingi sisi kama wakala, cha kwanza ni shukrani kwa serikali, Mheshimiwa Rais, waziri wetu, katibu mkuu na crew nzima ya Wizara ya Kilimo kwa kutusapoti hata tumeweza kufikia hapo, kwa maana ya ongezeko la bajeti. Na niwashukuru pia wafanyakazi wa ASA Kilimi, lakini ASA kwa ujumla Tanzania nzima kwa kazi kubwa wanaifanya kwenye mashamba pia mengine kuongeza uzalishaji wa mbegu, hali ambayo imetufanya tumeongeza uzalishaji wa mbegu na kufikia almost sisi na makampuni binafsi wanaozalisha kwenye ardhi ya ASA tumefikia almost 45% ya upatikanaji wa mbegu nchini. Hii ni achievement kubwa sana, lakini kubwa ni zaidi ni katika kuweka sustainability ya uzalishaji wa mbegu. Hatuwezi kusema kwamba tuko salama kama nchi kama hatuna usalama wa mbegu, na usalama wa mbegu ni usalama wa mashamba, kwa maana ya kuweka miundombinu ya kuweza kufanya tuweze kuzalisha mbegu kila wakati. Kwa maana hiyo project hii ni kubwa, imefanywa na vijana wa Tanzania na imeanza rasmi leo. Kama alivyo, tunamshukuru mkuu wa mkoa kwa kupokea mabomba haya na kuweza kuanzisha kazi rasmi ya kuweza kuweka miundombinu hii. Tunaamini ndani ya miezi miwili tutawasha mtambo wa kwanza wa center pivot hapa kumwagilia, ili tuweze kuona namna gani ambavyo kweli Tanzania nzima tunahitaji kufanya mabadiliko ya mfumo wa kilimo ili tuweze tusitegemee mvua, kwa maana ya kuweza kufanya sustainability ya upatikanaji wa chakula. Kwa hiyo project hii ni kama alivyosema mkuu wa mkoa, ina hela nyingi na tunashukuru kwamba wamejicommit kwamba watatusaidia kusimamia. Lengo letu ni kuhakikisha basi Tanzania inakuwa salama kwa mbegu.
Unapokuwa unamwagilia na kutegemea mvua, definitely wakati wote unajikuta huna mbegu za kutosha, kwa sababu kama tulivyoona hapa tumepoteza almost asilimia ekari 50 za mahindi zimepotea kwa jua la wiki 3. Kwa hiyo tungekuwa na haya maji tukamwagilia kwa zile wiki 3 tungeweza kuongeza uzalishaji. Kwa maana hiyo tunapokuwa na miundombinu ya umwagiliaji tuna uhakika wa mavuno. Na nchi yetu sasa hivi inahitaji takriban tani 300,000 za mbegu na bado hatujafikia hata robo ya upatikanaji wa mbegu. Kwa hiyo tukapoweka umwagiliaji, ina maana tutakuwa tuna uwezo aidha wa kuzalisha mara mbili kwa msimu, kuongeza uzalishaji, lakini pia kuokoa hali iliyojitokeza baada ya kuwa na ukame.